Sandra, njoo kwangu.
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 Mume wangu, kuna ndoto nimeiota inanichanganya mpaka dakika hii.
Umenishirikisha kipi kuhusu hela lakini mume wangu?
Sijakushirikisha hela sawa, lakini mimi nimekuja nazo ndani na hela si nimeweka pale na nimekuonyesha hela nimeweka pale, zinaondokaje hela?
Sasa mimi wewe umenionyesha mimi pesa?
Kaka, usituletee maigizo. Yaani usituletee maigizo.
Sasa hivi nazungumza na wewe macho kwa macho. Next time, bro.
Stop kadi tatu. Yaani ukisikia kupata kwa weusi ndio leo. Kwa hiyo yani na Ngubula umenikimbia, nitakukamata. Subiri uone.
Tumkimbize.
Umkimbize na nani? Umkimbize nani nakuuliza? Kwa hiyo Kipara umeamua kabisa kunisaliti. Magesti yote umeenda kule umeamaliza, sasa hivi umeamua kuhamia katika vichaka, si ndio?
Mimi yule sio demu wangu, yule familia, mwana mshikaji, na yule ndo mwenye mkorosho huu. Na mimi sasa hivi nataka niingie katika masuala ya organize biashara. Kwa hiyo nikawa namuuliza, je, korosho kuna hasara gani na faida gani kwenye biashara hiyo? Ndio akaniambia korosho zina hasara, bora tu tufungue banda la maembe.
Yule ndio mwenye mkoroshi, ndio mwenye mkoroshi. Mshenzi wa tabia. Yaani mwanaume uliziki na mimi. Kila kitu nakupa. Staili hadi ya kifo cha bibi yangu shai kukupa Kipara, lakini hujai hata kunisamini, si ndio? Asa nakwambia na ngubu lako. Nikija kumkamata Kipara leo, labda usiende nyumbani. Lakini Kipara nikikukuta nyumbani leo nitakachokufanya utajuta. Mshenzi nini wewe? Mnaletea habari za kijinga jinga. Mimi yaani
Sanipende nani, anipende nani angalau.
Yaani hivyo ndio ilivyotokea, unajua. Manake kama hela mimi nilihifadhi vizuri. Na ndani kwangu sio kwamba kuna pilika pilika. Sasa nakuwa wakati mwingine inanichanganya kichwa kwa sababu mliniambia tugawane na nikawathibitishia hela iko mikono salama. Sasa inapotokea hivi,
Yaani kaka, tatizo lako wewe ni mbishi sana. Yaani mbishi mbishi mbishi. Mimi nilikwambia imepatikana pesa, kila mtu apate fungu lake. Hiki ambacho kimepotea sasa hivi kingekuwa cha kwako. Tunaanza kulumbana sasa hivi, pesa imepotea, inaonekana ya wote imepotea. Mwanzo yaliuzwa mashamba hapa. Mimi nilinyamaza tu. Sijui akasomeshwe huyu, kasomeshwa. Kasomeshwa yule mvuta bange, mwisho wa siku katuachia bange. Yaani shuleni alikuwa anaenda peleka bange na mwenyewe akawa anavuta bange. Sijajua kama walimu walikuwa wanamfundisha kuvuta bange. Aya, kaja yule mtoto wa kike ambaye ndo mkubwa alikuwa mjini huko, katuletea zero tu. Mwenzio anahitaji mbili, anakaita zero. Aya, tukasema sasa hivi tugawane, umsomeshe mwingine tena, umrudishe yule ambaye mwenye bange, umrudishe tena shule. Hela zote zimechukuliwa.
lakini pia uzuri wake tumeshapata jibu. Kwamba Matilda ndo ameiba hela kwa sababu Tete alimuona. Na ile ndugu yetu na amekimbia.
Plani ni kumpigia tu kaka, hamna plani yoyote. Unadhani kuna plani hapa? Sisi tuna plani gani hapa? Elimu zetu za form 4 tuna plani sisi? Tuna mipango sisi?
Sio tatizo.
Ah. Kaka, hata serikalini si hatusikilizi.
Itarudi.
Mtu umeishia form 4, tena form 4 wenyewe ndio umeishia umepata F.
Wewe mpumbavu. Sasa wewe umeondokaje huko? Umeondoka na majanga. Yaani maana yake wewe umeiba hela ndani kwangu, alafu ndo unaondoka, si ndio? Sisi tunakusomesha, tunauza mashamba, yaani umeenda mjini kujifunza wizi. Ndio. Umeenda kujifunza wizi mjinga wewe. Unachukuaje hela bila sisi kuwa na taarifa? Kakata.
Hata mimi ningekata. Sio yeye Matilda, hata mimi ningekata. Yaani kaka, unajua tayari kuna tatizo. Huyo kasababisha tatizo. Unatakiwa umlembelembe, umpeleke peleke kama urojo kidogo kidogo mpaka aingie kwenye mfumo. Wewe unamkolomea. Hiyo polisi wenyewe kikamata mhalifu, wanamhoji kidogo kidogo, kidogo kidogo. Kadri wanavyomoji akiwa mtata ndo vilungu vinatembea.
Amethibitisha kama kachukua.
Ila hajathibitisha kama ataleta. Mmenaribia kweli kaka. Mipango yangu yote imefeli. Mimi nilikuwa nataka nishushe Mwarabu katika familia yetu. Mimi ni kijana wa kwanza katika hiki kitongoji na Mwarabu.
Hivi huku kwetu hakuna mganga mkali?
Mganga afu ukafanyaje?
Sawa.
Dada, sisi ni wageni katika hili eneo. Tunamuulizia kuna dada anaitwa Shani.
Ah, Shani
Sijui unafahamu wapi anapoishi?
ni mnene hivi maji ya kunde.
Eh, ndio.
Ah, nyosheni barabara moja kwa moja, mkono wa kulia, nyumba ya kwanza, ndo hapo hapo.
Asante.
Haya haya.
Ah, shukrani.
Uwe Nancy. Haya mwenzetu, kulikoni?
Najisikia vibaya.
Nancy, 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 usitake kuniambia una mimba. Usitake kuniambia una mimba. Una shida gani wewe?
Sasa mimi mimba naitoa wapi dada?
Nitakukata vibaya sasa hivi, unanijua. Na nitakukata vibaya sasa hivi wewe mtoto wewe. Naomba zungumza ukweli. Una mimba Nancy?
Mimi bwana naitoa wapi mimba bwana dada, mimi sina mimba bwana.
Naleta jeuri mimi, si ndio? Sasa subiri kaka zako wajue hicho ulichokichokoza. Yaani mimi sipo kabisa na sitokuwa mtetezi wako hata dakika moja. Sijifanya mwehu wewe. Subiri kaka zako waje kuchangamshe, mpuuzi mkubwa wewe.
Hivi Sidi, hivi wewe una mpango gani hapa kijijini au unaishiishi tu yani, labda umeishi, umelala, umeamka, si ndio?
Poa, niambie kaka. Ndugu yangu, sio hivyo unavyosema. Mambo yako mengi ya kufanya, unajua?
Au sio?
Ya,
Hapa nikwambia kitu kimoja ndugu yangu.
nielekeze.
Mimi sina muda mrefu nakuja napotea kijijini hapa. Yaani tobo tobo.
Unapotea?
Ukisikia nimetoboa nimepotea kijijini hapa, uje niko town. Unamfahamu demu wangu Matilda?
Ndio namfahamu.
Yuko mmoja tu katika kijiji. Na ni mwanamke mrembo sana. Mimi namtegemea yeye. Anakuja na fuba na mchanaye.
Yaani unamzungumzia Matilda, unazizungumzia pesa. Mbona inavyosemekana hizo pesa tayari kashapita nazo Matilda na sasa hivi yuko mjini.
Unasikia? Matilda hawezi kuondoka bila mimi.
Wewe umekaa ushaula, Matilda hayupo.
Sasa ukisikia wivu, huo ndio wivu.
Na hizo pesa hizo inasemekana kwao wameuza shamba na itegemea wampeleke mdogo wao shule. Na ungeondoka naye wewe kweli. Yaani bora hata ungekuwa umebaki.
Najua vijana wengi wa kijiji hamtaki maendeleo ya watu. Acha nimpigie simu.
Sasa nikupe wasaa.
Nampigia simu ili uprove kabisa kwamba bana mchongo unakuja kutimia na naamsha.
Mpigie simu. Mpigie simu.
Matilda aondoke. Ah wewe.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye.
Sasa unacheka kitu gani? Kinachokuchekesha kitu gani hapa?
Matilda kashaondoka, yaani hizo pesa kashapita nazo, yaani sasa hivi yupo huko anatumia na watu wengine. Unataka kutoboa? Toboa twende mjini.
Upatikani kweli mwanangu.
Hivyo unavyodhani mimi nitakuongopea?
Unajua nashindwa kukuamini kwa sababu gani? Wewe taarifa za yeye kuondoka mpata wapi?
Mimi si rafiki yako na unaniamini. Na situpo hapa wote kijijini. Wasiwasi wako nini?
Sasa unacheka kitu gani sasa?
Hamna ndugu yangu bwana. Tuondoke mjini.
Sasa kitu gani unacheka? Huo ushamba huo ni ushamba. Unacheka kitu gani sasa? Haya mambo ya kifala, yaani issue ishaisha bado unaendelea kucheka cheka hilo. Basi fresh, endelea kucheka basi. Enjoy.
Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo dailema. Maisha yangu yametanda wingu.
Asante. Asamani, tumeelekezwa kwamba hapa ndipo anapokaa Shani.
Ndio hapa. Karibuni sana.
Asante.
Na tena bora nilivyokutana na wewe hapa. Chumba yako nunda. Gangster. Mtawala kwenye utawala huu, au sio? Afuchewa. Kwamba yeye ni utawala. Kwamba yeye ndio kila kitu hapa. Kwamba yeye tunamuogopa, tunamwandafia, au sio? Kanifuata winji wa nini? Kanielekeza maboksi yake. Afu maskani kwangu. Sema nimetula kiuni tu, sijataka ile mgendembwe. Afu kumbe mwenyewe ndio ulipindisha yani. Afu mimi kumbe mambo yangu mimi ndio naikagalula, afu ukapindisha. Ila utawala. Amini kwamba sema ndio hivyo tu. Nimemheshimu. Afu yote mimi nimeweka banka. Kwamba wewe ndio umeleta dharau. Afu na mimi nikaita noma. Sulipindisha, mimi nikanyosha. Ila nini? Akati zote, mambo yote, mitikasi yote, usera wote niliofanya, uliouona. Tunapiga nyundo. Afu tunasemaje? Kula nyama nyamaza.
Shani, najua nimekukosea sana na ndio maana nimekuja hapa kukuomba msamaha. Kwenye maisha yangu sijawahi kumkosea mwanamke yoyote yule, ila kwenye kumbukumbu zangu zinakuja kwako. Siku ile uliondoka na jealous pale. Kiukweli mimi sikujua chochote kuhusu yule mwanaume na nilikuwa sijui kama mlikuwa mna mahusiano. Nateseka sana na nimehangaika vya kutosha. Kila dawa nayotumia inakuwa hainisaidii chochote. Kila mahali ninapoenda nimekuwa sipati tiba yoyote ile. Tiba yangu ya mwisho iliyobakia ni wewe. Wewe ndo mwanamke uliobakia wa kunisaidia mimi. Naomba unisamehe Shani, na unisaidie kama mwanamke mwenzio. Nateseka.
Mke wangu, hebu rudisha moyo wako nyuma na umsamehe huyo binti. Naomba msamehe, japokuwa natambua ni ngumu sana kubadilisha yaliyopita, lakini unaweza kubadilisha leo kwa ajili ya kesho iliyo bora. Naomba msamehe tafadhali.
Shani, tumehangaika sana kukutafuta. Tumeenda mpaka nyumbani kwenu. Tumeambiwa kwa sasa unaishi katika hiki kijiji. Na mpaka tunafika hapa, ujue tuna uhitaji kweli wa huu msamaha wako. Nafahamu kuwa mke wangu amekukosea, amekuumiza sana, lakini mtu aliyebakia wa kumsaidia ni wewe tu, na wala hakuna mtu yoyote yule. Tumehangaika vya kuhangaika, lakini bado hii hali yake bado haijatoka. Lakini wewe pekee ndio wa kuweza kumsaidia, na msamaha wako ndio tunauhitaji kwa sasa. Naomba msamehe mke wangu Shani.
Sawa, nimekusamehe, japo ulikuwa chachu ya kuumiza sana moyo wangu. Nakumbuka nilikuja nyumbani kwako nikachukua nguo yako ya ndani kwenye kamba nikampelekea mganga Mganga akatengeneza dawa, na baada ya hapo niliapa sitakuja kukusamehe hata ukamilifu wa dahari. Lakini kwa sababu umekiri na umeomba msamaha, nimekusamehe.